Peter.
Maliki wangu, maliki wangu mimi. Oh,
Zawadi, unajua hizi ndo tabia za Kiswahili ambazo mimi sizipendi. Sawa?
Malik, kwani shida nini? Kama kufika nimeshafika. Hmm? Ya unajua Bongo foleni foleni kila sehemu mpenzi wangu, lakini nimefika. Like kama una tatizo hivi, share with me.
Nimekuwa mjinga sana kujiweka mbali na familia yangu, Zawadi. Na hisi sasa naanza kuvuna nilichokipanda. Kuna vitu kadhaa nahitaji msaada wako.
I'm all yours.
Babangu alinitelekeza nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Na nikiwa huko ameachana na mama yangu na kumuoa mwanamke mwingine.
Sasa hapo shida iko wapi Malik?
Mwanamke aliyemuoa ni shetani. Sidhani kabisa kwamba alikubali kuolewa na baba yangu kwa dhati ya moyo wake, bali yupo na mipango yake ya kutaka kuteketeza kila kitu anachokimiliki mzee Amari. At the same time, mwanaume ambaye anaishi na mama yangu sioni kama ana mapenzi pia.
Malik, baba yako anampenda, mama yako anampenda, na hata wewe uko na mimi. Shida iko wapi? Alafu kwa nini Malik unapenda sana kuingilia mapenzi ya wazazi wako? Hmm?
Zawadi,
Hmm? Tumekuja faragha tufanye ya petu, afu mengine tutaongea.
sikia.
Hmm?
Utanielewa taratibu tu.
Kweli?
Say one more word. Say it!
Lakini hichi kitendo cha mama wa kambo kuninyoshia mimi bastola hakiwezi kuvumilika hata kidogo.
Malik,
Hata kidogo.
Malik unaniumiza. Malik. Malik. Malik.
I'm sorry. I'm sorry. Okay. I'm sorry.
Uko sawa?
Yeah. Okay.
Mm.
Olomi, leta ile kitu.
Nilijua tu kwamba utanasa katika mtego wangu. Wahenga walisema mtoto akililia wembe basi mwache umkate, akipata kidonda ndipo atajua. Sasa leo upo kwenye 18 zako. Enjoy. Na naamini utafurahi. Yule malaya anakupa nini hasa mpaka unatumia nguvu nyingi sana kulifuatilia? Niambie. Niambie anakupa nini? Oh. Inaonekana kuwa nikikuua nitapunguza matatizo ya kufuatiliwa, maana ni wazi kabisa bila wewe yeye hawezi kitu.
Sikiliza Bwege, niue sasa hivi kwa sababu nina 100% za kukuua nikitoka hapa. Cheka.
Niue wewe bwege kwa sababu nina 100% za kukuua wewe wakati umenasa kwenye mtego wangu. Ah, kweli dunia imekwisha. Eti mtekwaji anamtishia mtekaji. Sina haraka ya kukuua kwa sababu nahofia nitamuua bosi wako kwa presha, na mimi sitaki nimuue kwa presha. Oh, kwa sababu nitakuwa sijamtendea haki. Nataka enjoy kifo chake, enjoy. Na nataka afe kifo fulani hivi cha uchungu na mateso makali sana kuliko wewe. Umesikia wewe? Natamani bosi wako nimringishie hiki ambacho kinakupata hapa, lakini sitaki. Najua roho yake nyepesi, iko juu kama kichunusi tu.
Angalia boy anavyohangaika bana. Kashanasa.
Umeoga mapema. Nilijua leo tutakuwa wote siku nzima. Alafu uliniambia kama kuna kazi unataka kunipa. Ni ipi hiyo? Uniamini? Malik, basi na wewe saa nyingine punguza kuwa mtu sijui ndo wa hip hop sijui wa vipi.
Kuna mtu nataka uwe karibu yake. Ikiwezekana uwe rafiki yake.
Nani huyo? Huyu ni nani?
Anaitwa Zuri, ni mtoto wa Queen.
Queen ndo nani?
Shit. Okay. Sikia. Queen ni mama yangu wa kambo na huyu ni mtoto wake wa pekee. Ukiwa karibu na huyu binti, ni rahisi sana kwangu mimi kujua mipango anayopanga Queen.
Sawa.
I hope ni kazi rahisi sana kwako.
Ndiyo. Sema Maliki, unawahi kuondoka.
Hey.
Ha? Mimi bado nakuhitaji.
Yes, yeah. Focus.
Alafu Maliki, nilikuwa nataka niende saluni, nikatengeneze kucha, nywele. Kama initoshi.
Focus.
Huyu jamaa na mizuka na nini? Hii! Basi hata alegeze hata kidogo. Hii! Hata kidogo hata basi alainike. Ah. Kazi sio mbovu. Kidogo.
Hey, Bianca, Bianca.
Maliki, vipi?
Hey, Bianca. Hey.
Mbona uko hapa?
Nataka kuingia ofisini Bianca.
Sasa shida nini? Mbona uendi?
Yule mlinzi ananizuia mimi kuingia ofisini. Nataka kuingia huko.
Calm down. Twende. Hey, bye. Niko na handsome hapa. Ila hana kadi ya kuingilia ndani, but ni muhimu sana tafadhali.
Lakini madam, sasa unajua utaratibu. Huwezi kuingia ndani bila kuwa na taarifa madam.
Ni kweli nafahamu hilo. Na ndio maana nimekwambia ni dharura, tafadhali naomba.
Unatumia nafasi yako staff, si eh? Wewe nipigie madam anipe ruksa ili muweze kuingia.
Anyway, achana nayo.
Kwa hiyo eh?
Utapita hivi, unanielewa? Unaona kule kutokea? Afu nenda hivi. Sawa?
Okay.
Mimi narudi ofisini. Ninaenda kufungua mlango ule wa dharura, unanielewa? Utapitia kule fast.
Okay.
Sawa?
Nini hiki unafanya Mwamba?
Hello boss.
Wapumbavu wenzako nimewapigia simu usiku kucha, hawapokei simu yako. Matokeo yake hawapatikani. Na wewe mpumbavu mkuu umegoma kupokea simu zangu.
Samahani. Kenzo alinikamata wakati namfuatilia. Alinizidi ujanja boss. Niko nyumbani. Sawa mkuu.
Yes Google. Ninatoka mara moja na gari, naomba nikirudi nikukute ofisini. Yes, narudi muda si mrefu. Okay. Hello? Kuna habari gani? Any good news? Okay, nakutumia location, usiniweke.
Bianca, serious? Kweli? Unanipitisha mimi njia ya mizigo?
Sikiliza nikwambie kitu Maliki. Ukikamatwa mimi sihusiki. Sawa?
Yuko wapi Queen?
Hayupo.
Menzi ofisini kwake hakuna mtu.
No, Malik. Don't think of that. Please.
Hey, look at me. Ofisi yake iko upande gani?